Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Bendera inapepea, bendera ya zambarau ndo kichwa cha somo hili. Nikitaja
Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Kutetea nchi yetu. Tunafungua baraza hii, vigelegele kwa wingi. Chama changu pekee.
Ipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu.
Ndugu wananchi, wanachama, wananchi mbalimbali, tunakuombeni mukae katika makochi yenu ambayo yametengenezwa kwa ajili ya ufunguzi wa baraza yetu hii.
Makofi mengi kwa makamu mwenyekiti. Makofi mengi kwa watu wa Magomeni. Makofi mengi mno sana sana sana. Zanzibar hii ni ya msimamo tangu asili na inaendelea mpaka Oktoba 2025 tuondoshe CCM tuchukue madaraka ACT Wazalendo. Makofi mengi kwa sheha wetu kwa kushirikiana nasi. Mimi sina maneno, mimi sina. Mnamjua Simba nyie? Mnamjua Simba? Leo tumekuja naye hapa, Mansour Yusuf Himid. Makofi kwake.
Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari. Assalamu alaikum. Waungwana, hamjambo? Wazima sana. Nami nimefurahi kuwepo hapa. Maneno yatakuwepo huko uwanjani. Nichukue nafasi hii na fursa hii kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu azungumze na nyinyi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu.
ACT Wazalendo, sijaridhika.
Kigomeni hiyo? Na Kigomani hiyo? ACT Wazalendo bado hawajasikia. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Assalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kaskazini A kichama, ndugu mwenyekiti wa baraza, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, mjumbe wa kamati kuu, ndugu yangu Mansur Himidi, viongozi wengine wote, itifaki imeizingatia na wanachama wenzangu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mchana huu katujalia tumeweza kufika hapa tukiwa hai na wazima na tukafungua baraza yetu ya Tupo na Msimamo pale pale kwa furaha kubwa, alhamdulillah. Sala na salamu ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hapa si pahala pa hotuba. Hotuba tutakwenda kuitoa uwanja wa Chui Mwangi tukijaliwa. Sote tutakuwepo kwa sio? Tutakuwepo sote. Hebu watakaokuja mkono juu. Asanteni sana. Mimi hapa nimesimama kusema maneno mawili. La kwanza, kuwaomba radhi na kumtakia radhi mwenyekiti wetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud, ambaye tumekuja kufungua baraza hii kwa niaba yake. Tunamtakia radhi kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti hapa, binadamu tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Tangu jana kidogo ana tatizo la kiafya, na jana alikuwa na shughuli akalazimika kwenda, kwa hivyo kalichomoa kidogo. Sasa leo katuomba kwamba tumpe nafasi ajisikilize ili asije akayachomoa mambo zaidi kwa kuhangaika kuja huku. Lakini yuko na sisi hapa, roho yake na moyo wake uko aliko, uko na sisi hapa. Na kwa sababu hiyo ndio maana mkaona haidhuru nimekuja kumwakilisha yeye, lakini nikaona kwa heshima ya Kigomani bendera ile aipandishe Mansur Yusuf Himid. Simemuona? Kwa hivyo hii imepata baraka zake, na tukijaliwa leo imeashiria ukombozi rasmi wa Zanzibar Oktoba 2025. Hebu tupige makofi na Mansur Yusuf Himid. Tunampenda tuna support. Nampenda Mansur. Wanaompenda nione mkono juu. Asanteni sana. La pili nikwambieni kwamba tunawapongeza kwa msimamo wenu kama baraza inavyosema jina lake, na tutachowaambia msimamo huu ambao umekuwa nao kwa miaka 31 sasa, tunakwenda kukamilisha safari yake mwakani Oktoba 2025 kwa kuwaondoa CCM na kumweka madarakani Othman Masoud Othman kuwa rais wa Zanzibar inshallah. Na tunawaahidi na kwa niaba yake ile kazi aliyokuwa aifanya Maalim Seif ya kuifanya Zanzibar yetu kwa Singapore ya Afrika atakwenda kuikamilisha rais wetu mpya, mrithi wa Maalim Seif Othman Masoud Othman. Tuondoshe riziki zetu katika nchi hii na mitaa yetu na vyombo vyetu, tuwapatie ajira, sio ajira za uongo za kuahidiwa na CCM. Tubadilishe maisha yetu, tuishi kama watu katika nchi yetu. Tukijaliwa mateso, dhulma, vipigo tulivyovihimili kwa miaka 30 tunakwenda kuvihitimisha Oktoba mwakani. Na sisi tukijaliwa hatulipizi kisasi kwa mtu, hatuna muda huo. Kazi yetu moja tu, Itakuwa kuijenga nchi na kubadilisha maisha ya Wazanzibari, tuishi kama watu wanavyoishi katika dunia hii. Mko tayari kwa safari hiyo? Mko tayari? Namshukuru sana, na pia kama alivyosema mwenzangu, tunamshukuru sana Sheha kwa kuonyesha jinsi siasa ya vyama vingi inavyopaswa iwe. Tunakushukuru sana Sheha, asante sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.